Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Lori lagonga magari matano na kusababisha moto mkubwa ulioteketeza magari hayo vibaya. Mtazamaji, msikilizaji, lakini pia mwanafamilia wa Limo Media, kabla sijakupa undani wa taarifa hii hapa, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu pale tu tunapoziweka. Chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi taarifa zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Taarifa hii ya ajali imekuwa ikiongelewa, lakini ikishangawa pia na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kusikia lori la mizigo limegonga magari matano na kisha kusababisha moto mkubwa ambao umeweza kuteketeza vibaya magari hayo. Ukamili wa taarifa hii ni kwamba lori aina ya Scania lilokuwa likifanya safari zake kutoka Dar es Salaam kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, limegonga magari matano katika eneo la Iwambi mkoani Mbeya na kusababisha moto mkubwa uliounguza magari mawili likiwemo lori hilo. Chanzo cha ajali hiyo kinadaiwa ni lori hilo ambalo lilibeba shehena ya kopa kufeli breki. Habari zaidi kutoka mkoa wa Mbeya zinaeleza kuwa gari la zimamoto lilifika katika eneo la tukio na kushindwa kuzima moto huo na kulazimu gari la zimamoto kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe kwenda kufanya kazi hiyo. Taarifa ya ajali, mtazamaji wangu, kutoka kule mkoani Mbeya. Kama unavyoona kwenye video hapa, ni gari la mzigo lilokuwa likienda kule DRC Congo liligonga magari matano na kusababisha moto ambao uliteketeza baadhi ya magari hayo. Kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na Limo Media, hakikisha umesubscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.